Kwa mimi naomba Mungu kila siku niweze kufanya mashabiki zangu na watu wangu wanaonifuatilia niwafurahishe.
Ushawahi kujutia hata siku moja kuwa star?
Siwezi kujutia, lakini kuna wakati inakata.
Inakata?
Inakata tu, yani kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya nyuma huwezi kuvifanya tena kinamna yoyote ile. Yani kama ulishazoea maisha fulani huwezi kuyafanya, kwa hiyo kuna muda inakata tu.
Okay. Tumeona umekuja na Kapuni, umefanya vizuri. Je, tutegemee project nyingine?
Kabisa. Siwezi kukaa kimya bila kazi yoyote eti kwa sababu nimeanza na Kapuni. Kwa hiyo mimi siwezi kusema sana, lakini tarajieni vitu vingi. Yeah.
Tumeona Tausi amepata mtoto. Vipi kwa upande wako?
Ami bado
Watu hawakuapproach, hawajaanza kuapproach?
kuaprochiwa kawaida, lakini msimamo wako ndo kila kitu.
Okay.
Mimi siwezi kutetereka na hizo approaching.
Lakini ya, ili umkubali mtu awe kama mpenzi wako, huwa anaangalia vigezo gani?
Vigezo navitaka mwenyewe navijua mwenyewe, lakini kwa sababu ukisema navitaka vigezo gani ni sehemu ya kujiuza. Kwa hiyo mimi siwezi kuelezea vigezo, lakini mwanaume anayemtaka mimi namjua mwenyewe kwamba huyu mimi nampenda mimi au huyu anaendana na mimi hivyo.
Dora, nilikuwa napiga story na Tausi sio muda mrefu, akaniambia kwamba kabla haujaingia kwenye sanaa, yeye ni mmoja wa watu ambao walikushawishi uingie kwenye sanaa. Kitu ambacho kilikufanya ukawa unaogopa kuingia kwenye sanaa ni kutokana na umbo lako, ulikuwa unahisi watu wanakuchukulia tofauti. Labda unaweza kutusimulia mpaka Tausi anakuja kukushawishi, walishawahi kukukataa watu nyuma kushiriki kwenye tamthilia na vitu vya namna hiyo?
Hapana, kwanza sijawahi kujutia au kuogopa kwa namna moja ama nyingine.
Ukitaka kinywaji basi unasogea pale kwa Ali.
Mimi I've been a lot mpaka nimefika hapa.
Ukitaka juisi kwa Faa Juice pale.
Kwa hiyo hakuna jipya lolote litakalokuja mbele yangu nikatetereka. Alafu kitu kingine kama kuinspire, ni kweli ameniinspire sana kitambo kwamba kama yule anaweza, mimi naweza. Kwa hiyo Tausi ni sehemu ya elimu kwa watu wengi.
Ukitaka
Hata mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa nasema, hata sasa hivi bado ana prove wrong kwamba amezaa.
korosho
Watu walikuwa wanafikiri hawezi kuzaa, anaweza kuzaa na anaweza akazaa kama watu wengine na akawa sawa.
wewe sogea mabanda kama yote.
Uhusika wako kwenye tamthilia ambao kuna kina Jordan ni inaitwa kwenye Kapuni, ni uhusika ambao mimi naupenda sana.
Kapuni.
By the way, labda yale ndio maisha yako halisi hata mtaani,
Nikuulize wewe, umeniona leo, unanionaje na kwenye Kapuni?
kwa sababu mle una usumbufu mwingi sana.
Kiukweli mimi kwenye maisha yangu siko hivyo. Hata kama sio asilimia zote, lakini mimi siko hivyo. Yaani mimi tu ni mcheshi, napenda kucheka, kutania napenda, lakini huo mdomo kwenye Kapuni kwenye maisha yangu hapana.
Kwani mimi hadi niwe rafiki wa Dora natakiwa niwe na vigezo gani?
Hamna vigezo. Mimi tu unajua vitu vya upendo vinatokea automatic. Huwezi kupangia mimi nataka rafiki wa aina hii wa aina, pengine akakuigizia kwa muda. Kwa mimi rafiki anayekuja kwangu ni rafiki atakayekuja automatic bila sababu, bila kutafuta.
Harmonize ni mtu ambaye anaonekana anakupendeni, anakupenda sana. Mmekuwa hapa nyuma mlikuwa mna roll sana na Harmonize kwenye show zake, labda uhusiano wenu na Harmonize ukoje?
Unaweza ukamwita Alice wa Kapuni mbaya pia, lakini wa Kapuni naye sio mbaya ukisema anaitwa Official Dollar kutoka Kapuni, lakini sio hii ni familia ya Maisha Maji Kibonge.
Harmonize mimi ni kakaangu, mimi ni shabiki yake sana na nalitambua hilo. Kwa hiyo hamna cha zaidi, mimi ni shabiki na mimi pia yule ni kakaangu.
Lakini sio mbaya pia ukasema Madam Mata yuko wapi?
Kwa hiyo kiuzuri tu Harmonize akijua wewe ni shabiki yake, kwa mfano wewe ni msanii mwenzie, anaheshimu hilo sana, kwa sababu wasanii kwa wasanii huwa tuna chuki za wenyewe kwa wenyewe, umenielewa eh?
Madam Mata mnamtafuta Mata. Kajificha, Mata kaingia hapa anapiga mbizi. Upo Madam Mata, okay. Lakini pia unaweza kusema Ashaboko naye kutoka Kapuni, lakini si mbaya pia ukasema Tausi naye pia kutoka
Kwa hiyo anachofanya yeye ni ku appreciate tu, hamna kingine.
Sasa nikusimulie kitu. Juzi kaka yako alienda msibani bwana.
Kapuni, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo vipo kwenye entertainment.
Baada ya kufika msibani akanyimwa mkono na Sallam SK.
Babu, wewe ndio wa Kapuni au wewe mfuko wa Kapuni?
Najua uliiona vizuri kabisa.
Mwenye kapuni wako.
Dora, sasa wewe unaizungumziaje Dora kama Dora?
Safi sana bwana. Bwana, kwa sababu kama mtu ambaye unajumuika sasa hivi kwenye viwanja hivi hapa bwana, kumbuka hii ni Meet Your Star.
Sina cha kuzungumzia, lakini tu kitu kishatokea kimetokea.
Tunakuja kujumuika na mastaa tofauti tofauti.
Alafu silaumu kwa nini Harmonize katoa mkono, naona ni sawa.
Yule ambaye wewe unahisi kwamba ni star kwako, lakini pia kitu gani ambacho unakipenda kwake. Tembea kwenye mabanda tofauti tofauti ili uweze kupiga story na mastaa, uweze kushare story kafikaje hapo mpaka sasa hivi Bimwenda ukimwona kwenye Uber, lakini sasa hivi anauza nguo kwenye banda lake.
Tofauti zetu na misiba haziendani, naweza kusema hicho. Kwa hiyo mimi kama shabiki si panic kwa nini Harmonize alimsalimia yule, ni sawa, ni maadili mema.
Bimwenda ilikuwaje?
Yule kukataa mkono ni hiari yake, kwa sababu mimi sikuwa kwenye historia yao ya nyuma, sijui kiliendelea nini.
Ila angalizo tu Bimwenda, biashara ya kupaa hapa tumekataa. Uchelewe kuyayuka.
Hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea sana, lakini tu sina na napenda alivyofanya kwa sababu msiba ni kitu cha, yani haikuwa kama mmepanga nyinyi mkutane, ile ni kitu cha kupatanisha watu.
Cha ajabu. Na ule mchezo wa kutiana kwenye chupa Bimwenda uishe. Uchelewi kumtia mtu kwenye chupa. Tafadhali tuko Sabasaba tufikishane Bimwenda. Yote kwa sababu tumekuja kufly na kila mtu anakutana na star wake ambaye anahisi huyu kwangu mimi huenda sikubahatika kumuona live, lakini napita kupitia mitandao labda TV wakadha kadhalika, lakini kupitia Sabasaba kuanzia tarehe 1 mpaka kilele pale siku ya Sabasaba unakutana na mastaa wako.
Msiba unapatanisha. Ya, kwa hiyo mimi naona kama aliwaza hicho. Kwa mimi simlaumu kwa nini ametoa mkono kwamba amefedheheka. Mimi naona kwangu sio kufedheheka, ule ni wanaume.
Miti wa star kutana na star. Mabanda yako mengi sana, kuna Vunja Bei, Team Samata na Team Kiba, lakini kuna Msio Asilia kwa urembo, wazee wale wa makunyazi.
Tunaelekea mwaka mwingine. Nadhani bado hatujamaliza mwaka vizuri, lakini tunaelekea mwaka mwingine. Tarajie project yoyote kutoka kwa Dora kuanzia saizi?
Kuna anaitwa Ilada naona Style, bila kumsahau Shiraz Designer yuko hapo kwenye banda, lakini bila kusahau pia tunaye Petit Mani Lasta Safi, Gabo Ziga yuko pale, bila kumsahau anaitwa Tifa Store.
Sana. Tupo kazini, siwezi kusema, lakini inshallah mtaona kila kitu kwa sababu hivi vitu havijifichi, kwa hiyo mtaviona.
Bebi wangu na mimi yuko pale anasababisha sura yako inakaa vizuri.
Kuna sini yako moja ambayo naipenda sana.
Bila kusahau Faa Juice, nataka juisi nzuri, juisi ambayo ina udambudamu mdomoni, unaweza kumuona Faa Juice.
Kuna sini yako moja ambayo naipenda sana kwenye Kapuni. Ulikuwa unataka ujue uspecial wa mwanaume.
Lakini usisahau pia kuwatembelea ZSSF, utajiunga pale na mfuko wako wa mafao pesa baadaye baadaye.
Huyo mwanaume alikuwa anagombania sana, kwa sababu jamani huyu ana special gani? Mimi nataka kupita naye. Hivi ni kweli waga inatokea kwenye maisha ya kawaida?
Tunakula na kwenda. Usisahau kutembelea banda la Mwijaku DC wa Insta, Auntie Ezekiel yuko pale, mamake na Kuki leo.
Kwa wanawake ni kawaida, japokuwa sio wote wanaweza kukwambia kwamba bwana mimi nimekuelewa na nini, mpaka mtu ajichetue.
Kuna baraka ya kutosha. Usisahau kutembelea banda la Shafi Dauda na yuko pale, Irene Boya yuko pale, unahakikisha
Kwa hiyo lakini kwa Dora kama Dora hapana. Siwezi kuwa hivyo. Mimi natambua
Huwezi
unapata vinywaji safi.
haki zangu, najua thamani yangu, kwa hiyo mimi nitasubiri wewe uniambie.
Lakini Shishi Food anahusika kwenye mankuli, bila kusahau juisi nzuri tamu ya miwa ambayo ina tangawizi na ndimu, unaweza pande kwenda kwa Malkia Kai.
Sio mimi nikwambie, hata kama nimekuelewa kiasi gani.
Lakini pia peji za mastaa wengi sasa hivi mmeonekana mkipokea sana matangazo.
Lakini bila kusahau vitenge vinapatikana kwa Wopa Style. Bila kusahau Natasha Mampi anahakikisha unapata magauni pale ya watoto, manguo kidogo fulani zenye heshima heshima unazipata pale.
Mimi nafuatilia sana peji yako. Umeonekana ukipokea sana matangazo. Hauhisi labda yale matangazo yanaharibu brand yako au ni hela tu ambayo mpunga mnene unakuwa unakuja kwako?
Lakini bila kusahau pochi nini, nenda kwa anti kapate anti Kariakoo, yuko hapo anti Kariakoo, mamake na Kuki kusababisha kitu kinaenda sawa.
Kwa upande mmoja yanaharibu brand, lakini kwa upande mwingine haujui mimi naishije.
Lakini bila kusahau anti product ziko pale pia. Mambo yote yanakwenda kama yalivyo ndani ya Sabasaba Miti wa Star, tuna enjoy.
Kwa hiyo siwezi kujaji star yeyote, hata kama ni mimi au mtu mwingine anayepokea matangazo.
Baadaye baadaye kidogo hapa nitakuitia hapa Bimwanga tumuone Tausi na Dola. Ngoja malize kufanya interview pale.
Kikubwa tu unaangalia mwenyewe inakuwaje.
Dola na Tausi.
Tofauti. Lakini pia ilikuwa surprise sana kwa watu kwa sababu hawakutegemea kama mimi naweza nikaamua kuzaa, yani hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana walishangaa.
Mimi nikatarajia labda sasa haukututangazia kwamba ni mjamzito, ukirudi unakuja kumtambulisha binti yetu mrembo zaidi, unakuja labda na unamtafutia kaubarozi.
Yote ni mipango ya Mungu, ni heri, lakini nimetulia kwanza namlea kwa sababu bado kadogodogo kidogo. Nafikiri baada ya kufikisha miezi 6 ndo nitaanza kufanya taratibu nyingine.
Saizi uko kwenye mapumziko ya uzazi, sio? Tukutarajie labda lini sasa unarudi kwenye movie na unatuletea kitu gani haswa?
Mipango iko mingi usema ukweli. Lakini pia baada ya miezi 6 tu nitarudi kazini rasmi. Nitakuwa nimejiridhisha kwamba angalau mwanangu kafikisha nusu mwaka.
Wakati najua umepumzika muda mrefu kidogo, wakati umepumzika kwa ajili ya uzazi, kitu gani ambacho ulikuwa unaona na wenzio ambao wanaigiza kwenye tamthilia, kwenye movie, ambacho walikuwa wanapwaya, yani unaona kabisa pale ningekaa mimi?
Hamna. Kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Ndio maana unaona, yani mimi ni mimi, hamna mtu ambaye anaweza kunireplace, na tuseme labda Dora ni Dora, hawezi kunireplace mimi. Kwa hiyo kila mtu anavyocheza ndo kiwango chake, ndo alivyodhani kwamba nikicheza hivi inakuwa sahihi. Kwa hiyo sijaona usema kweli kwamba mtu kapwaya, kwa sababu ndo uchezaji wao.
Naona sana mna LOL na Dora. Kitu gani ambacho kiko special sana kwa Dora mpaka ukaona ndo mtu ambaye mna bondi naye sana mpaka mkawa marafiki?
No, Dora ni mdogo wangu, amenikuta na nilikuwa najaribu kumshauri vitu vingi kwa sababu mwanzo alikuwa anaogopa watu kutokana na umbo lake, watu wanamuona, wanatafsiri ni mdogo ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa namfundisha kwa sababu mimi tayari nimekuwa mwenyeji na niseme nimezoea maneno ya watu, lakini mpaka wamenizoea kwamba na mimi ni mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza kwamba ni lazima uwe mkubwa, yani watu wakuelewe kwamba wewe ni mtu mzima na sio mtoto kama anavyokutafsiri.
Kwani Tausi, umewahi kujuta wewe kuwa na umbo hilo?
Hapana, sijawahi.